Very warm welcome to my channel. If you're new here, my name is Belinda Melvine and this is my channel. It's yet another exciting episode on Keep It Real. So today you're going to keep it real. Struggle is the topic that you're going to discuss. And as you can see, I'm not alone. Of course, I have my amazing students. Najua hii topic inawaguza sana because
Mbaya sana.
I'm actually doing this after being inspired by these amazing lady and gent beside me, because they were, hey, maisha ya comrade ni kuinama.
Comrade.
Yeah.
So I was actually inspired by that, and I thought, why not put them in a panel and then we get to discuss what are some of the challenges that they do face as students. And that's why I'm having you guys today. But before we dive into the topic, ladies and gentlemen, let us join our hands together for my amazing guest. Woo! So tunaanzia wapi? Gentlemen.
Okay. So my name is Nicholas Biwott and I'm a student at Uzuri Institute. Yeah.
Well, hi guys, hope you're fine. My name is Yambe Werimo. Yes, I've come to discuss this at Uzuri with Madam Belinda. Keep it real.
Yeah.
My name is Peter Nina Maora, a student at Uzuri Institute. Yeah, and I've come to share the experience ya comrade venye iko tu huku nje.
And my name is Gadarian Hilda. Let's keep it real.
Yeah. So struggle. I believe in our day-to-day lives, even me personally, I can't say that my life is that straight. We do face kuna day uko up, kuna day uko down, and I believe as students, we are facing the same.
Yeah.
So before maybe I share my part as a comrade back then, I'd like to hear from you. Who wants to start?
Huyo nilikuwa ameniambia ati yeye ameinama sana cha anze.
Huh? Aya, who wants to start? What are some of the challenges that you do face?
Yeah.
Because I believe struggle, each and every day is a struggle. We do strain, either academically, life, relationships.
Yeah.
Ama mnataka kusema hamna wapoa na
Tangaza msimamo.
Okay.
Yeah.
So.
So for me hata sitaenda mbali sana, ni lately kuna hiyo issue ilikuwa imekuja ya HELB. Unajua comrade huwa tunategemea HELB sana. So tumeinama sana bana. Asi venye ulikuwa na watu unapata, unajua ukipata hiyo, unajua kuna wenye tumetoka background ambayo si very strong ama very supportive. So hiyo HELB ilikuwa inatuokolea sana kama comrades. So venye ililate, venye hiyo nini HELB ilichelewa kidogo, tuliteseka sana. So and I would urge the government, tafadhali next time msituache hivyo jamani. Wacha ikuje on time. Sasa
Umeanza urging mapema. Okay. Any other struggle?
Mimi naweza sema pia huku nje wanafunzi tunainama bana. Mimi I can say sidhani kuna mwanafunzi ambao ni comrade mwenye inamangi lunch. You see, kuinama lunch ni ile ndio kuna wase wengine maybe wanaweza kuwa na watch.
For the purpose of those who don't know what kuinama is, kuinama it's going a day minus a meal. Huwa mnasema aje?
yeah.
Kama ni lunch inakuja,
Unainama tu
Kiasi tu.
lunch inapita.
inakupita tu.
So kuinama basically it's just to mean going a day, si ndio?
Alafu unasimama jioni.
Yeah.
Inaweza kuwa a day or maybe una miss one of the meals.
Yeah.
That's what we refer to as kuinama.
Yeah.
I don't think so there's any comrade mwenye inamangi saa hii. Sasa mimi
You just speak for yourself because you might be saying
Kuna marichi
ni wewe,
Kuna rich kid.
Kuna watu
kuna mtu mwenye hajui kuinama ni nini, so you can't say that ati kuinama like comrade yoyote.
Mimi
Kuna comrade hajui kuinama ni nini.
Yeah.
by the way,
So just speak it for yourself.
for my part, mimi there's this situation, nimekaa kijani, nimekaa kwa nyumba hivi, alafu kwa nyumba tu niko na unga, alafu nikaangalia hivi, kuangalia M-Pesa balance 0.0, Fuliza iko 0.0, Hustler Fund nishabeba yote. Sasa unga iko, tuko hapa, unga iko, sukuma hakuna. Mimi nilifikiria tu jambo moja kama comrade. Chukua ugali, pika. Unaona vile tunakulanga, unaweka ugali hapa, chumvi hapa. That was the real thing I was doing.
Kata ugali, chumvi hapa, tumbukiza. Hiyo ndio the thing yenye nimepitia nikiwa kama comrade. Unaona, sasa ugali ilikuwa nyama yangu, chumvi ilikuwa saa ile. Sasa nini? So mi nasema ucomrade imeniingia sana,
Mm.
Mm.
alafu pia kuna time fulani niki home. Kuna time fulani nikiwa huku shule actually.
Mm-hmm.
That time sikuwa nimeelectiwa kwa school representative.
Mm-hmm.
Nilikuwanga student like others.
Yeah.
Sasa kuna time nilikujanga I was na my friends wangu, that is Hosea na my friends, wakaniambia nikula fare. Nikakula. Sasa mimi nikiwa pale hivyo kwa Super Metro, mimi ni die hard wa Super Metro kabisa. Nimepanga line vizuri sana, line yangu safi, nimefika pale hivyo, nimeshika tu hivi, nimekaza hivi. Mungu saidia makanga asichukue fare, Mungu saidia. Sasa Mungu ni nani? Nikaenda hivi nikakaa, Mungu naye asahaulingi watu wake. Sasa hiyo nimekula fare, hiyo siku sikuinamanga. Naona hiyo sikuinama hiyo siku.
Nilikula fare.
Na nilikula
Ulikula fare.
Nilikula fare.
fare, hiyo siku sikuinama.
Mm-hmm.
Ulikula fare yako.
Nilikula fare yangu swafi mzuri, swafi vizuri sana.
Mm.
Sasa nimekaa hivi, Mungu ni nani? Sasa mimi nikiwa hapo naomba tu Mungu. Makanga anachukua ile wanaanzanga huko mbele wakikuja.
Mhm.
Sasa mimi tu nimekaza hivi mpaka nimefunga mguu hivi. Na zile nafunga hivi mpaka unakaza akupite tu.
Yeah.
Sasa mimi nikiwa tu hapo, Mungu naye akatenda jambo kubwa sana. There was a lady sitting next to me. Akasema nimelipia huyu na yangu. Shaka Mungu ona sasa maajabu. Sasa nimekula fare, nimelipiwa fare, Mungu na yeye mzuri nikalipiwa fare. Sasa kijana sikuwa na kitu. Ushainama usiku mzima. Alafu unaamka unakula zile tunazitanga mieo kwa Kikuyu na zile
Yon, yon.
Mm.
Unaiona?
alafu unaenda.
Ebu, Nikula pause. Aha, Hilda, what is that one struggle that you have faced?
Struggle.
Mm-hmm.
For me, struggle zenye nimeface, tunakuanga into a different backgrounds.
Mm.
Na mi penye nimelelewa actually, sijalelewa place yenye naweza kosa kitu.
Mm-hmm. The cool kid, huh?
But
Rich kid. Really rich kid. Yes, I'm a rich kid.
But, Peter, pay attention, uh-huh.
but
Mm.
Mhm.
kuna unaona sasa kama mzae.
Mm.
Yes, hakuna kitu naweza kosa, but kuna zile ile kukazia. Unaona?
Mhm. Huyu ni mwanajeshi.
Yes, anaweza kupea kila kitu, but ni ule mtu wa kukazia, alafu vitu zake ndo anaekanga zikiwa in the first
The first
Priority.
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 Yeah.
Mm-hmm.
So for me, hadi back then nikiwa high school, most of the time hadi ungepata nafanya huwa shopping naenda nayo.
Mm-hmm.
Sikosi. But unaona ile like unapewa hadi pocket money, but uko like ikifika mahali uitishe utaulizwa na ile yenye nilikupea. You see?
Mhm.
Imeisha haraka aje. Ama for now penye niko hapo unajua for now tunataka kukula, tunataka nini, sometimes tunataka kuvaa si ile dress yenye nilikuwa kitambo, lazima tuendanishe na fashion, kichwa, kucha, unaona?
Mm, juu umeupgrade huko. Mm.
So I'm like ukiitisha pesa I'm like unalipua fee, nyumba unalipua, you see? Kuna vitu za kukula, so you are like anakupea pesa but lazima tu kama wewe unajua huwezi tumia tu pesa venye ulikuwa nyumbani.
Mm.
Unajua nyumbani shopping inafanyangwa inawekwa hapo, so you are like ah, kila kitu ni sorted, breakfast, lunch, hadi ukisikia kukula katikati unakula. But sahi lazima tu ujue tu
Then
Unabana kubana.
kujimanage tu wewe tu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, that is the struggle.
So your main struggle is struggling from and not even
Budgeting.
Not budgeting.
budgeting, strictness from parents.
Ehe.
Yeah, hiyo kukazia hiyo.
Ukazia hiyo.
Na ako nazo si eti hana.
But at least you are lucky they do provide all your basic needs, but again tena haiwezi tosha.
Yeah. Yes.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, so what is that one struggle?
Well, as for now, I think we are in the same shoes with this madam over here.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Like, yes, we are brought up from a family where hakuna kitu na nini, unacheki. But so you know, it kuna ile point mtu anafika and then you're like, hey, I am a grown up man.
Mm.
I need this time.
Mm-hmm.
I need to do this for me. And then the parent is there to be like, I don't know why these parents, I'm not blaming them, but I don't know why.
Parents, are you watching your kids?
Parents, I don't know what's wrong with them because I intend to think like, so you know, kuna venye manze nimemaliza form 4, nimemaliza raima, niko college, I need this ka time.
Mm. Mm.
Ile Think me, my parents are overthinking when it comes to college issues. Hadi asubuhi sahii nimekuja nimepewa msomo.
Mm.
Like, jana ulifika 6:20. Unafaa kukuwa hapa by 6, and then I'm like, nilichelewa, nilitoka shule 5:40 na mi sikimbiangi. Like, there is that strictness, and then I feel like hii mambo ya cool kid, parents feel like ati yo unaenda shule kupatana na watu wengine.
Mm.
I think parents need seminars. I keep telling my friends they need seminars so that they can go.
Mm-hmm. They actually do. They actually do.
Yeah.
They need
Alafu sasa.
Uh-huh. Hilda, what other thing are you struggling with to the ladies, please?
Unajua
Hapana.
Hear the cry of the boy child.
kidogo tu kidogo tu kabla tuende kwa Hilda, kustress hiyo point ya my brother.
Huh? Yes? Mm-hmm. Mm-hmm.
Relationship si vibaya kuwa naye kwa chuo.
Mm-hmm.
Though unajua bado kuna masomo, lakini huwezi hepa relationship juu unajua kuna watu wengi relationship zao huwa zinaanza hapo.
Mm-hmm.
So it's a good thing to understand each other juu kuna mtu upatana na mtu mnasapotiana, unapatana dem fulani labda na wewe pia mnapatana labda dem ako serious, so mnasaidiana academic na pia mna grow up pamoja and you end up maybe marrying each other.
Mm-hmm.
Tumeona watu wengi hata waifanya wakiproposiana kwa nini, kwa graduations. It's a good thing.
Mm-hmm.
So please, please, please understand each other.
We are having a graduation this Friday. We are having a graduation. So tutege.
Eh,
Sorry, sorry, kama akona nyota, akona nyota.
Maybe kuna surprise.
Uzuri Institute, by the way, we are having a graduation this coming Friday,
Uh-huh.
Naam.
the 17th of November.
17th graduation.
Yeah.
Mm-hmm.
So maybe we expect, kuna mtu una plan maybe kupropose Nick.
Maybe surprise.
No, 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 for me hapana. For me.
Ama alichukuliwa na mbaba.
Actually, nimekuja kurealize hii graduation ni 17 na it is a 17 graduation since the school started.
Mm, mm. Yeah.
You see?
Mm-hmm. And it's also my birthday.
Wow.
Oh, wow.
Oh.
Hey.
Okay.
Aye, 17 17 17.
Party after party after party.
Mm-hmm. Party after party. Uh-huh. Anything else, Nick?
Yeah, so just that, yani niko namaanisha tu huwa ina happen, yani mnaweza supportiana kabisa na mkae pamoja mfocus, mkuwa the boy and the girl mpaka muenda mpaka mjipate mmemaliza shule pamoja, mna graduate pamoja na mnaingia kwa society na mnaanza life.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Inakuanga very beautiful mkikuwa kwa nini kama hiyo.
Mm.
But sasa kukuwa na hizi maisha ma wababas nini nini ina interrupt, so ina affect boy child sana. I think boy child ana affectiwa sana kwa chuo.
Aki wewe mbaba ni kama umekosea Nick. So please.
Wewe.
Mbaba. Okay, Hilda.
Yeah.
So in other terms, you're just saying that even the relationships that you're struggling with, it's important for nyinyi, sisi girl, we give the boy child time.
Yeah. Yeah, understand, yes. Yeah.
Chance.
We are both students, so
Yeah.
Mm-hmm.
we need to understand the struggle. Hana do, hana job, anategemea maybe the parents.
Understand, yes. Yeah.
Ah, struggle tukutane baadaye.
Pia niko na
Eh?
Yeah.
Ah, struggle anikute huko.
naweza
Ya struggle.
I cannot niko na hii ingine ya struggle tunapitia kwa shule.
Mm.
Yaani tuko shule, yes. Alafu kuna msichana hapo tu kawaida tu, mzuri tu. Yaani mimi nakuja tu compulsory, nakuja from Monday to Fridays, ndio.
Mm.
Sasa kuna huyu hakujangi shule. Msichana mrembo kabisa. Yeye kwa exam unampata kwa exam list ameandikwa. Wewe kosa siku moja. Siku moja tu ukose shule.
What are you trying to communicate?
Percentage yako ikose. Hiyo actually ni
So favors. You're
Ah.
hiyo struggle mwache bana.
trying to talk about favors, ndio?
Bana.
So girl child and
Kwa hivyo mamode.
Boy child.
Mamode, mamode. Si niko mamode?
Malecturers waache hiyo story
you are
Eh, mama mazee
bana.
addressing us.
waene wala hiyo story mazee.
Bana, waache hiyo story kwa sababu treat us equally, eh?
Eh, yeah.
Mm.
Mimi ni comrade kata huyu ka
Have you ever experienced that?
Ah, sana sana sana.
hiyo hata
Ina happen mazee. Eh.
Mm.
niko na makomrade wenzangu wanasema ni ukweli hiyo sasa.
Si ndio mazee, exam day manafyeka mazee na muonangi daro.
Bana mtu no, alafu
Sex for grade.
Ni ngori mazee, ni ngori mazee. Yeah.
pia unamwona kwa graduation list na ameingia tu classes sijui 2 months na mmesoma miaka 4.
Eh, si fair, si fair jo.
I think that one is also another topic to discuss on.
Si fair.
Sindio?
Mm-hmm.
So when that time comes, please, Nick and Peter, I need you to shine there.
Ita.
Ah, yeah.
So back to you, Hilda. What other things that you're struggling with?
Mm-hmm. My struggle.
Mm.
Maybe niongelelee wenye ni slow learners back.
Mm. Mm-hmm.
Maybe high school, then you shift to college ama university.
College, uh-huh. Mm-hmm.
Ukua slow learner, actually there is that discouragement yenye inakujanga juu you are like kuna watu wenye wanapita kukuliko, you see?
Mm-hmm.
Alafu you are there, unaona ni kama yes unasomanga. Actually those people do read.
Mm-hmm.
Very bad.
Mm-hmm.
Unapata mtu ako class prep hati ako hapo tu.
Yenyewe tu unang'ang'ana, but yeah, but still grade yenye unapata, it's like ulilaaniwa.
The struggle is real. It's not a curse. Okay, we are able actually. We are each and every one of us is able differently.
Uko hapo tu ni it's like unaona tu ni kama laana, but si laana actually. Me for me chenye tu naweza sema actually, I was a slow learner by the way back then, but I used to talk to my mom. She's so encouraging by the way. I love that woman because anakuanga like hadi ukiona ni kama like unaanguka, she's there to support you. Ni yule mtu wa kukuelewa. Then alikuwa like, I have a talent. So mi niliona like because I'm a slow learner from the beginning, so I can fix this talent. Sa after nimemaliza shule, I went back to them. Nikamwambia sasa, si daddy na mama nimemaliza shule and I'm like, sasa si naweza endelea at least na ile passion ya kuimba juu kuna songs nimeandika and then my voice, I'm talented, I know that I'm talented.
You are talented, uh-huh.
So dad ako like, kuna auntie yangu bado ni musician, alianzanga after amemaliza form, si form 4, after amemaliza form 4 akakaa kwanza some years home before aingie shule. Sasa akaanza kuimba. After alianza kuimba akaachilia katikati kwanza. So dad anaona it's like I will be like my aunt. So anajaribu kuniambia utakuwa kiwewe ama unataka kuwa kama auntie yako.
Comparison.
Yeah. So I'm like, sasa dad, si ni mimi, mbona msijaribu na mimi, mbona mnaangalia in the venye auntie alikuanga? And then he is like, unataka kuimba ama unataka kuanza kusoma? Nikaona mliniambia kwanza nifanye nini? Nimalize kusoma. Nimemaliza high school. Ni nini tena mnataka? And I'm home, niko free, hakuna kitu nafanya. So I'm like, sasa wazazi mnatakanga nini?
I answer, huh?
Your point, wazazi wanatakanga nini, like literally?
Uh-huh. Wewe ni nini ingine una struggle nayo aside from time management? What else are you struggling with?
Mimi, relationships. My friend, relationship iko huku. Like me personally, I feel like a relationship is really, really doing me a lot of damages because sijui tu kama ushai meet wale watu, if it's a relationship, they give it the best. I'm such a person. I give when I come into things that I value relationships so much. And leave alone the boyfriend and girlfriend things. This best thing.
I know, I know. And actually it does hurt much
Very much.
kushinda hata hiyo ya boy girl.
Yeah.
Yaani ubesti.
The best thing hurts so much.
Ubesti.
Yeah.
Bestie, bestie, bestie.
The best thing.
Nyinyi ndio mna complicate vitu. Juu sasa unajua wewe ni best yangu. Sasa ukiniona demu wangu inakuuma kwa nini?
Si hivyo.
Eh.
Like, okay, I don't know how to put this, but that can best.
Wekelea,
I
But in many major cases zenye mimi naonanga ni hivyo, unakuta tuko mabesti na demu.
wekelea. Bring it out. I'm waiting for it.
Mm-hmm.
Lakini mimi niko na demu wangu sasa, my yani wanasema ni mpoa wangu.
Mpoa wako.
Eh.
Permanent.
But sasa
He's not permanent. They haven't nini.
Yeah, it's just
Saizi kwanza mjue mko na fine. Kuna fine ya kulipwa ukikaa
ukikaa na mtu wa wenyewe.
Unapata huyu demu ni best yangu, lakini sasa akianza kuniona na huyu demu wangu sasa anaanza kuleta kawivu fulani, sijui shida inakuwa gani mademu.
Have you ever struggled with that? Experienced that?
Sana sana sana. Unapata tu mko mabest lakini yeye ameanza kucatch feelings, lakini wewe hauko nia wewe kwake unajua ni
Sana. What if, we did like, and we were just asking a question under this segment also, keep it real with Akina Hilda.
Mhm. Yeah.
So maybe, you never know, maybe the lady, Hilda, had feelings for you, but how to express it.
Mhm. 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 Press it.
Ana,
You see?
Mhm.
ajui.
So I think you should go back, watch that thing.
Uh-huh.
You'll get what, you'll get the point.
Uh-huh.
Juu, wewe
Yeah.
Aje sasa.
umeidefine, you are referring to Hilda as a friend, but Hilda is not seeing you as a friend.
Yeah. As a friend.
Friend.
Hilda is seeing you more than a friend.
Aniambie
A friend, yeah.
And maybe the reason as to why she can't even approach you, maybe ana fear rejection. But I remember, I do know that rejection is a two-way traffic. The
Mhm.
Have you ever been
same way venye nyinyi tu mnaendanga mna approach dem na wakataa, ndio the same way pia dem anaweza kuja ku approach umkatae.
haijawahi happen. Wewe umewahi approach na demu akakataa?
It does happen.
In fact, hiyo ndio the best.
Ushaisikia wapi?
Sijui nyinyi mademu mbona mnakatanga. Actually, kama kuna the best relationship huwa zina happen, ni yenye demu ame approach boy walai.
Ndio, dem.
Haikufagi.
Because sikiza, juu inakuwa imewahi happen.
Mimi nimewahi happen. Na ni last for a long nini a lot of time.
Na mpaka mwaka mzima.
Akuhold.
Yeah.
Hiyo dem kukutaka.
Unapata dem ndo amekukuja mzee na kuapproach.
Ah.
Nakwambia, "Oh, sijui nimefurahia na nini." But iwe inaingia na mazi unashinda huo. Yani apart from all those kama mimi ndo umenicheki bana.
Mm. Aya, that's aside. Let's get back to Ayantu.
Wewe inaingia.
Ayantu, tupe point yako.
Yaani kwanza kuna mahali kwa nataka aleta kitu.
Sasa
Leta ile.
Mm. Mhm.
Iletoa, itoe, itoe.
Ebu definia Nicholas hiyo nini?
kitu gani hiyo kwanza?
Kuna kitu nilikuwa nataka kusema.
Hiyo ya
Mm.
Ya bestie.
bestie.
We no, we hiyo cheza chini.
Mm. Mm. Uh-huh.
Eh,
So like unacheki sisi wote ni ma students and then cha nimekuja nikaingiana na wewe, mi ni besti wako.
Mm. Mm.
Unacheki school environment.
Mhm.
I don't know if you're this kind of a person. Cha wewe ni mtu unataka kujua rafiki yako ako wapi, ameenda wapi na now I'm that ka person.
Mhm.
Sasa imagine you're in school and then you have such friends.
Mhm.
Cha background and the online netizens. Sasa hapa ndipo bullying inaingilia.
Mm.
Now I want you to place this thing in a two-way thing.
Mm.
Kuna hii friendship thing hapa, relationship, and then sasa you see this is too much. I feel like the background and the people see this is a very big thing at you uko na bestie and anakujali sana and everything, and now the netizens come, so they pretend in this and this style now ati yo dem anakutaka na ni bestie wako na it's just a free open, sijui kama get
Mm. Mm.
Mhm.
like the side the netizens wanaiweka na ile angle ni kama wanakubully like, yeah, and then maybe probably unacheki kama kuna
Mhm. Mm. Ana twist aha, alafu. Mhm.
Mbona
mse mwingine anataka, eh?
Ah, go go.
Shut up. Shut up.
Pita atakuona nje ya tent
Pito, ukaelewa.
nje ya tent, nyuma ya tent, aha.
Lakini sasa hii ndo stuff nataka kuplace like
Mhm.
the kabullying side and the people viewing things the way they're not supposed to view.
Mm. Mm.
And then unaona we are many people in a very congested place and kuna kitu hapo. Ni kama event, like kuna event hapa na watu wako na lazima walete options.
Mm. Mm. Mhm.
And then there are options now,
Mhm.
Can I ask you a question?
Inaingililia hapo. Ask me a question for that.
Do you have a bestie, a male bestie?
Yeah, I have.
Do you have a boyfriend, your own boyfriend?
No, I don't have a boyfriend.
That's where the problem is. Hapo ndio shida iko. Juu, let me tell you a secret. Let me tell you a secret ya men yenye hamjui.
Yeah. Kweli.
Acha nikupee siri ya men.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Listen.
Ambia Peter, if you don't get it, forget about it.
That is off guard. Forget about it.
Sikia, sikia.
Lakini imepata off guard.
Sikia. Wacha nikunini, wacha nikwambie siri ya wanaume yenye hamjui. Men, acha nikupee siri ya men yenye hamjui, ladies wengi.
Mimi nimeanza kuchanganyikiwa kidogo.
Men huwa wana
Napotea tu.
Mm-mm, Peter, the thing is, if you don't get it, forget about it.
listen. Listen.
You'll see Ayantu behind the tent.
Okay, men,
Uh-huh.
No.
sisi men basically men huwa tunakuwa put off na mademu wenye wako na mabesti wengi maybe. To be honest,
I know.
Mm-hmm.
kwanza naongea person, kwanza naongea on my own nini perspective.
Yeah.
Mm-hmm.
Ukiona dem tu ako na a lot of male besties, hiyo inakuwa red flag. Kwa men wengi, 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 a lot of men.
Turn off.
So hapo ndio problem yako inaweza kuwa, that's why you don't have a boyfriend.
Ah.
Yeah. That's where the problem is.
So literally.
So jaribu kukunyini, jaribu kuweka compound yako, jaribu
That's why.
Mm-hmm.
kupunguza a lot of male besties na utaona utapata boy.
Yeah. Yeah.
No, like me, I don't have a boyfriend because at yours.
They will locate you.
It's because I don't want to have one.
You know, this is because male
Why? What's the reason?
friends ni wengi. That's why you don't see the value of having a boyfriend.
Mm-hmm.
Exactly.
Yeah.
I think so. I
Mm-hmm.
Yeah.
think so.
Relationship expert.
Sawa. Dr.
Okay, any other thing,
Love.
So another issue.
like any other issue that maybe you feel you're struggling with and maybe you have not highlighted them. So because we need also to end up on this, uh-huh.
So one of them, for me personally yangu ni party, sherehe mazee.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Sherehe inaumiza comrades.
Nah.
Like unapatanga, that's why unapatanga in cases, unapata msee ametoka Ocha. Ocha ni huko nyumbani huko nini?
Mm-hmm. Ushago village, remote village.
Ushago, yeah, village. So unapata mtu ametoka village, amekuja maybe amelelewa kwa church background nini, so ako na hizo principles.
Mm. Mm.
But akikuja mwenye wanakaa naye huku chuo, maybe university or college, napata ni mtu party, ni mtu party, mtu wa masherehe nini, ehe.
Mm. Mm-hmm. Patiani mode.
Sherehe mbaya.
So unapata anaweza jaribu kukataa for some times, for a while, but itamuinfluence tu pole pole.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Itaanza kumuinfluence.
Struggling.
So after a while unapata tu the same person mwenye alikuwa good person, maybe alikuwa na principle, discipline, unapata mwenyewe pia ame.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So partying ina affect vijana sana kwa universities.
Hadi peer pressure.
Mm-hmm.
Yeah.
So another thing that maybe I'd like to, because I know if we decide to talk about the struggles, there
Yeah.
There's so many.
are so many, many, and the ones that you mentioned, they're just a few that you mentioned.
Mm-hmm. Yeah.
So how do we deal with these struggles? Maybe let's start with you. I'd like you to look at that camera, address your fellow student or maybe any other kid that is watching you struggling with their grades in school, and maybe they feel like they can't be at the top the way you have said.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
What will be like your advice to them?
Mm-hmm.
Because you have been there, you have said, how do you deal with that, and what will be your advice?
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, my advice to this student, by the way, you know, when God created you, alikuwa na purpose yako.
Mm-hmm.
Na hakuna venye God anaweza kunyima everything. You know, hata kama you are poor in education, there is something special that God has given you.
Mm-hmm.
So kama bado hujarealize hiyo kitu yenye Mungu amekupatia, because huwezi kuwa bado uko poor, una fail exams and then you are like there aside, hakuna kitu yenye Mungu amekupea. Lazima kuwe na hako kakitu kenye Mungu amekupatia. Alafu hata kama huna hawa wazazi wenye wanakusupport, jisupport we mwenyewe. Unajua kuna ile like I can do it, you see?
Mm-hmm.
Na every day ukiamka asubuhi unasema hata kama naona this is too much, I still believe. Hata kama after horror nikianguka, there is something that is God has planned ahead of me.
Mm-hmm. Your positive affirmations.
So yeah, positive. Kuwa tu positive na hadi after umemaliza ukiona umefail, know that God, there is something that is ahead of you.
Mm-hmm.
Sikai give up.
Mm-hmm.
Yeah, never give up.
Never give up. Peter, your advice to any comrade, because you have mentioned a lot with especially those ones who are struggling financially, because the Kuinama thing, you really stressed on that.
Yeah.
Please talk to them.
Mimi the thing that I can tell them is about kuinama ni kawaida.
Mm-hmm.
It's not a crime, it is something that happened.
Mm-hmm.
But the thing naweza waambia ma comrades, tufanye side hustles. Side hustles is the solution to those things. Alafu kuwa na mabeshte diehards. Okay, kuna wale mabeshte unakuanga nao ni wale tu ni maoji. Mwenye unaweza vutia tu nango hivi, cheki huyu anisaidie na punch, anakusukumia.
Mm-hmm.
At least have three friends ama two wenye tu unaweza kuwa na ukiwa kwa shida unavutia waya, unawaambia tu niko kwa shida fulani, nisaidie na kitu fulani. Hiyo inaweza kusaidia. And then story na kunetwork na watu, networking is a very good thing. Okay, kuinama ni story ingine na networking ni story ingine, but when you network with someone, okay, ukinetwork na watu wengi hauta struggle sana, because someone atasikia ka job mahali anakuambia, "Peter, uko wapi?"
Mm-hmm.
Namwambia niko kwa nyumba, kuja tokea place fulani, naenda nachapa hata kama ni kashughuli ka 200, so moja. Alafu kaa na watu vizuri, kaa na watu vizuri. Don't underrate anyone. Everyone is potential, no one can help you. May it be even na chokora. By the way, kuna watu wengine wanadharaulingi gatekeepers sana.
Mm-hmm.
Those people, they can really help you a lot sana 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 sana. So usi underrate mtu juu umesoma, uko na degree, uko na diploma, uko na masters, uko na PhD. Huyo mwenye unadharau huyo, huyo mwenye anakaa hapo hivyo kwenye hapo kwa kibanda, huyo huyo tu ndiye atakuokolea siku moja.
Mm-hmm.
Huyo huyo tu.
Mm-hmm.
Huyo mtu wa nduthi huyo, huyo ndiye atakuokolea sasa. Juu utapigia huyo mtu wa PhD best yako, akwambie mimi niko busy, niko kwa meeting.
Meeting. Mm-hmm.
Huyo mtu wa nduthi unampigia tu, unamwambia cheki kama nitumie so nakurudishia hata kama ni kesho jioni.
Mm-hmm.
Alafu hiyo kesho ikifika unamwambia ningoje next week. Kesi inaenda ikiishia hivyo tu. Lakini
Mm-hmm.
okay, have good friends, alafu network na kila mtu. Iwe ni mtu mkubwa kwa ofisi, iwe mtu mdogo, kila mtu, hiyo itakusaidia maisha yako ya shule.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na pia kaa na ma class representative vizuri au ma class reps.
Mm-hmm. So, in other terms, whatever maybe to echo on what you have said is everybody is somebody.
Kuwa na namba yao wote, by the way.
Don't look down upon someone, not unless you are admiring their shoes.
Mm-hmm.
Sawa sawa. I think that's what, because hata huyo security guard that mwenye una disrespect pale is someone's dad. See, it's what you're trying to say. So in other thing, no matter which position you're holding, just treat people with respect and dignity. Ayantu, You have talked about strictness. So I know like many, many, many of you youths, na saizi mnaitwa the Gen Zs, si ndio? They are struggling with that a lot. They feel like kuna hiyo kukaziwa sana, mzazi amenini. So maybe what would be your advice to a parent or maybe a kid? Huh? Let's say a kid battling with strictness, and maybe I'd like you to tell us how do you deal with that, and through that you'll be able to advise someone struggling with maybe and maybe feeling that amekaziwa sana.
Well, as for me, manze, I'm struggling, so maybe I can't know how to tell a person. But me, what I know and what I am trying right now is to cope with them. Manze, I don't think there is any other solution than to cope with our parents because sasa, even if I show them I'm grown up, even if I raise my shoulder so high, they're still the parents. They are the OGs in the home and you still need them.
And you still need them. You still need them.
So just let's acha tu tucheze chini venye wanataka. The time is coming. Yeah.
There's time for everything.
There's time for everything, yeah. There's time for everything. So whoever is there, you're passing, uko na strict parents kama mimi. Manze, there's time for everything.
This too shall pass.
And yatapita.
Yatapita, yana mwisho.
Yana mwisho.
Yana mwisho. Okay, to Nicholas, because what I've also highlighted from you now, you can talk to that kijana pale ametoka Gishagi
Yes.
Ghetto.
village. He has never experienced like the life that you are saying.
Uh-huh.
Yeah.
Ametoka kwenye ametoka, he has come to the university or rather the college, and now the life is totally different.
Yeah.
Talk to him or her, please.
So allow me to address two issues, eh. Mambo na vijana village nini wakuja hata huku shule na ya relationship pia. Nitazishikanisha tu pamoja.
It's okay.
So advice naweza pia vijana wenye wanatoka huko mtaani wanakuja huku tao wanapata life imekuwa different. So the best thing ni kufocus na kujua mbona purpose yako huko shule ni gani. So kama ilikuwa education, so make sure hiyo ndio focus yako, hiyo ndio your main focus. Hata mambo ingine ikikuja isiku disrupt. Alafu another thing ni choose your friends wisely. Juu ukichagua mtu ni mtu masherehe, basically kuna uwezekano pia yeye mwenyewe atakuvuta kwa hizo sherehe. So the good thing, tafuta mtu mwenye ni type yako. Kama wewe ni mtu wa church, tafuta mtu mwenye anapenda church. So in that way kama mtakuwa mnaishi pamoja, so life yako itakuwa fiti. Hutajipata ukiwa umeinfluence na hizo vitu za nje. So the second thing ni relationships. So tukiingia shule pia the best thing bado ni purpose. Wewe jua umekuja huku masomo na kusukuma career yako. In case relationship ikikuja ni sawa, no problem. But pia hii kitu hailazimishwi. Wewe ukiona una approach dem anakutoka, wachana naye. Kama amekutoka ni kumaanisha hakutaki. Wewe acha aende. Wewe focus na life yako. Mungu atakusaidia ukimaliza hapo utapata job, utapata dem fiti. Na such things, hizo vitu za kuforce, umeona like some few days ago umeona kitu imehappen, is it Kisii? Yeah, I think Kisii unaona boy ametoka mbali amekuja amemada nini demu yake huko kwa shule.
Kisii, yeah. Amestab, yeah. Even recently your multimedia, because thank you for bringing that, because you mentioned kama mtu hakutaki achana naye, and I felt also to echo on that and maybe talk to those ones they're struggling with relationship and they feel like the only option is committing suicide.
Juu tu yeah. Yeah. True that.
Please continue with preach for them, please.
So unaona sasa unapata boy dem amekukataa juu hiyo case like hiyo ya Kisii unapata ilikuwa basically ni dem alikataa huyu boy. But huyu boy maybe unaweza pata maybe alikuwa ameamua kukufia huyu dem kabisa. So unapata venye dem amemkataa akaamua kumaliza. It's not a good thing. So hii kitu hailazimishwi. Dem akikukataa achana yeye. Bale ni nyingi sana. Sasa kuna bale inamaliza form 4 next some weeks to come. Wengi sana. Hiyo ni bale mpya hiyo na ni moto.
Bel ni moto. Ni mpya, hiyo ni mbichwa.
Imetoka haijafunguliwa.
Soko. Imetoka Dubai saa hii.
So acha kulazimisha vitu. Kama dem hakutaki, kama dem hakutaki acha aende. Beli inakuja. Kuna wenye walimaliza form 4 last year, kuna wenye wanamaliza na kuna wanakuja tena next year.
Bel mpya.
So acha panga mingi. Wewe focus na career yako utapata do. Mademu wamejaa huku nje. So usiforce kitu. Hailazimishwi.
Pole pole tu.
Pole pole mazee.
Pole pole tu, one step at a time.
Yeah.
So, ladies and gentlemen, I'm not adding anything. They've said it all. Me, I'll just speak to anyone struggling with anything. I don't know, is it addiction, drug abuse, stress, name them. I just want to tell you that you're not alone in this.
Each and every person is fighting his or her own demon. So it's up to you to stand up for yourself. If you feel like you need help, there's no shame in seeking for help. Seeking for help, it's also an act of showing that you love yourself. So know your purpose the way they have said. Know that God has good plans for each and every one of us. So don't terminate your life simply because mtu alikukataa huko nje. No. Know your purpose. Know that God loves you so much. And thank you so much for showing up, for sharing your thoughts concerning the struggles that you go through in your day-to-day activity.
Thank you. Yeah.
I'm so grateful, and we shall see each other in the next one.
Thank you.
Until the next one, I've been your host, Belinda Melvine, and see you to the next one.
Wewe.
Kabisa.